Mtazamaji wa S500 TV, leo tulipata wasaa kuzungumza na Viola, moja kati ya TikTokers maarufu ambaye yeye anajiita ni mtetezi wa wanaume katika masuala mbalimbali ya kimaisha. Huyu ni Viola, karibu kwenye exclusive interview. Viola, mambo vipi?
Safi, shwari.
Shwari. Bwana, nimefurahi kukuona leo.
Hata mimi pia nimefurahi kuona.
Umefanya kitu cha tofauti sana kwenye industry ya
Wanaume, msije kusema sijawaambia. Kuweni makini na hili jambo ambalo naenda kuongea sasa hivi. Kuna baadhi ya wanaume wana ile tabia, ameingia kwenye mahusiano na mwanamke, anataka amuonyeshe kama anampenda, mara nyumba anabadilisha hati, anaandika jina la mwanamke. Baadhi ya vitu anabadilisha, anaandika kila kitu, anaandika jina la mwanamke. Sisi wanawake tunabadilika muda wote. Hiyo hiyo nyumba uliojenga na ukabadilisha jina ukamwandika mwanamke, kuna siku utalala nje. Kuna siku huyo mwanamke atakushangaza. Kuna siku utakosa pa kulala. Kuweni tahadhari. Kuna siku mwanaume mwingine ataingia kwenye huo mjengo huo huo uliojenga, kisa tu wewe ulibadilisha hati na ukaandika jina la mwanamke, na mwanamke atakufukuza kwenye hiyo nyumba kama hakujui, kwa sababu hati za nyumba zinasoma jina lake.
filamu kwa maana ya maigizo na nini. Umekuja kitofauti kwenye social network zako ku boost kwa njia tofauti. Idea ilikuwaje kuanza mpaka kufikia leo?
Una changamoto ambazo wanapitia wanaume ni nyingi sana na unaona katika jamii. Kwa hiyo mimi niliona ni kitu ambacho sipendezi nacho. Kuna vitu vinafanyika, wanaume wanafanyiwa vitendo vya kikatili sana na hawawezi kuongea, lakini kupitia mimi Viola nitafikisha ujumbe kwenye jamii jinsi gani inatakiwa watu waishi.
Mtetezi wa wanaume.
Mtetezi wa wanaume. Mambo mazuri yanakuja 2024.
Content gani ambayo ya kwa kuifanya nafikiri ilienda sana kwenye social network?
Wanaume ni watafutaji, wanatafuta kila kitu, mwisho wa siku wanatafuta hadi vifo.
Hiyo ilienda eh?
Sana.
Ilipiga views ngapi kwenye TikTok yako au Instagram?
Wengi wengi, kwa sababu ile posti nakumbuka alichukua Zembwela akaiposti kwenye akaunti yake. Yaani niji feel proud kiukweli.
Right.
Sana.
Tunaanza, ulikuwaje ukimuelezea mtu jambo ambalo unataka ulifanye unafikiri ungeeleweka?
Kwa mara ya kwanza sio rahisi kueleweka. Lakini nafanya kitu kutoka moyoni na sio rahisi kufanya hichi kitu ambacho mimi nakifanya kwa sababu wanawake wengi wananipinga na mimi naelewa wananipinga, lakini ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu na siwezi kukiacha.
Unasema wanawake wanakupinga.
Sana sana.
Wanakupinga kwenye nini?
Hawapendi ninavyotetea wanaume, wanahisi natoa siri zao.
Siri gani hizo ambazo wanazo? Siri gani ambazo wanawake?
Kama vitu ambavyo wanawake wanafanya na wanaume hawapendi, na mimi pia navisema kwenye jamii. Imefika stage wanawake wananiambia, kwa nini unawatetea wanaume? Wanaume wanakupa kitu gani? Inaonekana mume wako anakupenda sana, mpenzi wako anakupenda sana. Lakini mimi nafikisha vitu ambavyo ni kweli vinafanyika na sio sahihi katika jamii.
Before kwanza kufanya hizo content ulikuwa unaigiza pia?
Ndiyo.
Na ilikuwaje baada ya kufanya hizo content imekupeleka kwa kiasi gani kwenye tasnia yako ya filamu?
Ilinifanya nikafahamika mpaka leo nyinyi mnanifahamu, nilianzia kwenye maigizo.
Kitu gani ambacho uli experience baada ya kufanya hizi content cha tofauti ambacho kilikupa shida?
Sio rahisi kukaa na kuongea kitu ambacho we ni mwanamke na unatetea wanaume, sio rahisi katika jamii. Lakini kilinipa confidence na kujiamini na kujiona okay, kumbe naweza kufika mahali fulani, kumbe naweza nikaongea kitu na jamii nzima ikaiona na ikapendezwa nacho.
Familia inachukuliaje ambacho unakifanya?
Inanisupport na inapenda. Na kuna siku mamangu aliniuliza, kwa nini unatetea wanaume? Sisi nyumbani kote wazazi wangu, familia yangu huwaga wanawasema wanaume vibaya, lakini kwenye familia hiyo ndo nimetoka mimi msichana ambaye ninawaongelea wanaume vizuri.
Nzuri. TikTokers wako wengi sana ambao wanafanya deal na hivi vitu. TikToker gani ambaye wewe unamkubali kile ambacho anakifanya?
Mimi napenda mtu yote anayefanya kazi nzuri. Mtu yote anayefanya kazi nzuri mimi nampenda. Kwa hiyo siwezi nikasema anampenda fulani, simpendi fulani, hapana.
Nataka kujua ambao unamkubali kile ambacho anakifanya unafikiri kinakufanya uwe shabiki yake. Wawili. TikTokers wako wengi sana mjini TikTok kule.
Anampenda Nono, ni mdogo wangu na anafanya kazi vizuri na anafanya vizuri kwenye industry.
No.
No.
Mwingine wa kiume.
Wa kiume hakika Roben pia anafanya vizuri.
Labda ndo Mr. Mwanya, unamjua?
Anamfahamu.
Pia anafanya kazi nzuri sana, japokuwa anatusema sisi wanawake wenye makomwe, lakini anafanya kazi nzuri kijana.
Unaonaje Mr. Mwanya? Movement zake alivyoanza mpaka hivi sasa.
Anapambana. Sio rahisi mtu kufika sehemu ambayo unajulikana, unasimama mbele za watu, sio rahisi. Mtu anaweza akakuona umesimama hapa ulipofika, lakini sio rahisi kusimama mtu na ukasimama imara, sio rahisi. Kwa hiyo sometimes watu waache kuongea behind the scene, mtu anaongea vibaya, hujui amefikaje pale alipofika.
Leo kwa kuna usiku wa filamu hapa The Dome Masaki. Nini ambacho umeki experience?
Ni usiku wangu wa kwanza kuja kuangalia tuzo. Pia ni siku yangu pia nzuri ya kipekee ambayo nimekutana na waziri na nimeongea naye mawili matatu. Naamini mambo mazuri yanakuja.
Mambo mazuri yanakuja. Kutana na waziri.
Sijawahi, yani kikweli nina furaha ambayo haijawahi kutokea. Nimeongea na waziri mawili matatu. Siwezi kuambia nimeongea naye wapi, lakini nimepata wasaa kuongea na waziri mawili matatu na ame appreciate kile ninachokifanya na nimefurahi sana.
Waziri kasemaje?
Atanisupport.
Kwa tutegemee kuona vitu vizuri kutoka kwa Viola.
Ameniambia atanipa madili zaidi, ataniongezea point ili ujumbe ufike.
Ujumbe ufike.
Lazima ujumbe ufike.
Wanaume wanaonewa sana wanaume.
Wanaume wanateseka. Kuna wanaume wanapigwa. Kuna wanaume wanalala nje, yani nyumba wamejenga lakini unaambia virudi ulipotoka.
Hauruhusiwi kabisa kukanyaga ndani.
Unahesabu mabati.
Na wanaume hao wapo kweli?
Na kuna wanaume pia wananyimwa unyumba, amekuoa lakini pia wanaume hawapati unyumba. Kuna wanaume wananyanyaswa. Vitu ni vingi.
Lakini hawasemi.
Hawezi kusema, lakini mimi nipo kwa ajili yenu. Yaani ni kama nimeshushwa tu na Mungu, kwa hiyo tutasimama bega kwa bega.
Viola, unataka kujua labda ambacho unaweza kuambia Watanzania usiku wa leo. Wategemee nini mwaka 2024 tunamalizia mwaka huu?
Mapambano yanaendelea. Viola uliyemuona 2023, 2024 utamuona kwa kasi zaidi, atawafikia nchi by nchi, mkoa by mkoa. Tutakuja hadi mikoani, natamani kutembea mikoa mingi na kupata changamoto ambazo wanapitia wanaume kwenye maisha yao ya kila siku. Na kupitia mimi nitaibua vitu vingi na jamii pia itaelewa wanawake sometimes tunakosea na kuna vitu tunafanya sio sahihi, tunawanyanyasa wanaume, kuna kiukweli tunawanyanyasa kwa hawawezi tu kusema.
Swali la mwisho, unapenda siku moja uwe wapi kwa maana ya tasnia yako ya filamu peke yake ama hizo content ambazo unafanya? Unafikiri jicho lako zaidi liko sehemu gani ambayo unalenga?
Natamani nilikuwa hata kwenye ukuaji wangu nilikuwa natamani kufanya kitu ambacho kizuri ambacho kitafikia ulimwengu mzima, na nashukuru Mungu nimefanikiwa kwa kiasi chake. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja.
Viola, mimi nikutakie usiku mwema, nikutakie baraka njema. Usiku huu nafikiri utakuwa mzuri sana kwako kuona waigizaji mbalimbali usiku huu.
Yaani ushawahi kuona mtu anatembea na furahi mwenyewe? Ndio mimi. Yaani ndio mimi siku ya leo. Yaani taondoka na nacheka, na lala nacheka.
Kuona na waziri.
We, sio kitu kidogo.
Hapo.
Alex wa Machejo, mtoto kwa mama akui, viui mtui, S500 TV, VMT wanaongeza bidii, yani una subscribe, una like, una comment. S500, viano mtano, hii haina mfano. Yani kama angekewa maajabu kudoba huku.